Habari za uzima wapendwa, ninawasalimu katika jina la Bwana. Natumaini ni wazima wa afya tele, na kwa wale ambao wagonjwa wasiwe na hofu wala mashaka, maana Mungu wetu yuko pamoja nasi. Ametuambia katika Kutoka 15:26 hataweka magonjwa mabaya juu yetu, maana yeye ni Mungu atuponyaye. Kwa hiyo pokeeni uzima katika jina la Yesu. Asante kwa siku nyingine tena kuja kushare nanyi maneno matakatifu ya Bwana. Leo nitakuwa na mada ambayo inahusu mjue kwanza Mungu. Nitasoma katika kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 21. Nasoma katika jina la Bwana, anasema: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Tumekuwa tukiomba mahitaji kwa Mungu. Tumekuwa tukiomba kubarikiwa. Tumekuwa tukiomba kufanikiwa. Lakini mioyoni mwetu tukiwa tumebeba hofu na mashaka, kwa sababu hatuna uhakika tutapokea au la. Ni kwa sababu moja, hatujatafuta kwanza kumjua Mungu. Wapendwa, tumtafute kwanza kumjua Mungu. Hatuwezi kutafuta mafanikio, hatuwezi kuomba baraka pasipo kujua kanuni na taratibu ya kupata mafanikio. Wakati mwingine unajiuliza, kwa nini Mungu ajibu? Kwa nini jirani yangu anafanikiwa mimi sifanikiwi? Ni kwa sababu hujui taratibu. Mjue kwanza Mungu, soma neno, ujue linasema nini kuhusu maisha yako. Ujue Mungu anaeleza nini, ufanye nini na usifanye nini. Ni hatua gani uzifate ili kupata baraka zako. Unaumwa, unamwomba Mungu akuponye. Mungu yuko tayari kukuponya, lakini unajua neno la uponyaji linatoka wapi? Maana amesema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Lakini unajua kwamba uliponywa? Unaomba tu, Mungu naomba unisaidie niponye. Mungu niponye. Mungu nataka kufanikiwa. Mungu naomba unibariki. Yuko tayari kukubariki, lakini anataka kwanza umjue. Ujue anataka nini. Ujue ni taratibu gani uzifate ili uweze kupata baraka zake. Zaburi 16:21 anasema kwamba utanijulisha njia ya haki. Mbele za uso wako kuna furaha tele, na mkono wako wa kuume mnayo mema. Kwa Mungu kuna mema wapendwa. Lakini Mungu anataka kwanza tumtafute. Yuko tayari kutubariki, lakini watu tumekuwa ni wavivu. Tuko tayari kupiga magoti na kumwomba Mungu, lakini pasipo kanuni wala maarifa wala kujua. Hatumjui, lakini tuko tayari kupiga magoti na kuomba. Tunaomba vitu ambavyo hatujui. Tunasema tu, Mungu, naomba unibariki. Atakubariki vipi? Simamia mstari. Ninaumwa nitasimama, maana umesema katika maandiko yako, kwa kupigwa kwa mwana wa Yesu Kristo mimi nimepona. Hakuna jambo gumu linalokushinda wewe Baba. Simama. Mungu anataka umuombe kupitia neno lake. Mungu anasema nasi kwa kupitia neno. Mungu hasemi nasi tu kwa kuomba kwamba ninaomba, lakini hauna neno ndani yako. Utajuaje kama amekujibu? Utajuaje kama kuna baraka mbele yako? Ni lazima umjue kwanza Mungu. Ni lazima usome neno mpendwa. Mungu wetu anatupenda, Mungu wetu anatuwazia mema. Lakini inabidi tufike mahali tuseme tuko tayari kumtafuta Mungu. Ninataka kubarikiwa, nitamtafuta Mungu. Ninataka kuponya, ninataka kupona, nitamtafuta Mungu. Ninapitia changamoto, nitamtafuta Mungu nijue. Nijue anasema nini kuhusu situation ambayo unapitia, kuhusu wakati ambao unapitia. Ni mgonjwa, ninasoma neno linasema nini. Kwa kupigwa kwake nimepona. Unajiona una hali ngumu, nimebarikiwa. Unaomba Bwana, umesema umenibariki. Kwa unaomba kitu ambacho unajua. Tumtafute Mungu wapendwa kwanza. Tusiombe tu baraka pasipo kujua. Tutafute kwanza maarifa, tutafute ufahamu, tunajua nini kuhusu Mungu, tunamjua vipi Mungu. Tusimame katika kweli yake, tumjue Mungu kwanza. Tumekuwa ni wavivu sana kusoma Biblia. Tafuta hata siku, hata kama kuna watu kweli wako busy. Unakuta mtu anamaliza wiki nzima hupati hata muda mmoja kumtafuta Mungu, lakini uko tayari kupiga magoti na kumwomba. Yuko tayari kukujibu, yuko tayari kutenda kwako, lakini anasubiri useme, umsikilize na umsikilize kwa kupitia neno, uone anasema nini. Anasema nini kuhusu wakati ambao unapitia.
Anasema nini kuhusu baraka zako? Ni lazima kwanza umtafute Mungu, umuombe Mungu. Umekosa muda, uko busy sana, hata kwa siku mbili tafuta muda japo kidogo, soma mstari mmoja wa Biblia, utakupa matumaini, maana tunaishi kwa kutumia neno. Inakuwa inaumiza sana. Mtu unapitia maumivu makali, unaumwa, lakini hujui msaada uko wapi. Kila siku umekuwa ukipiga magoti na kulia, machozi hayasaidii. Lia kwa Mungu ukiwa unajua neno linasema nini. Lia kwa Mungu ukimwambia kwamba Bwana, umesema kwa kupigwa kwa mwanao Yesu Kristo mimi nimepona. Naomba uniponye, maana wewe ni Mungu. Umesema hutaweka magonjwa mabaya juu yangu, maana wewe ni Mungu uniponyaye. Na kwa kupigwa kwa mwanao Yesu Kristo mimi nimepona. Hakuna jambo gumu linaloshindikana kwako. Hakuna neno usiloliweza. Mungu atakusikia, atakujibu mpendwa. Tumtafute kwanza Mungu. Mungu anatupenda na anatuwazia mema sana watoto wake. Yuko tayari kutenda katika maisha yetu, lakini ni kwamba inasikitisha kwamba hatujui, si katika maarifa, hatuna maarifa. Tunapiga magoti tu, tunaomba, tunaona siku zinazidi kwenda. Muda mwingine tunabaki tunalaumu na kukata tamaa, tunarudi nyuma. No, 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 no. Mungu wetu anatupenda, Mungu wetu anatujali, Mungu wetu ametupa kila kitu, mamlaka yote ametupa, lakini anasubiri tumtafute. Wakati uliokuwa nao sio kwenda kwenye njia zingine ili kupata msaada. No, no, no. Mungu anaweza kutuponya, Mungu anaweza kutubariki kwa sababu ameshatubariki. Sisi kazi yetu ni kupokea. Tutafute kumjua Mungu, tusome neno wapendwa, tusome neno, tusiwe wavivu, maana huko ndiko yaliko maisha yetu, huko ndiko uliko msaada wetu, huko ndiko kimbilio la kweli. Utajiri wetu wote umehifadhiwa huko. Tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Tuamke, Mungu atusaidie sana. Tusimame katika kweli. Tumjue kwanza Mungu, tujue Mungu wetu anasema nini, anatuwazia mema. Hata kuna wakati tunapitia magumu, naye anasikitika, anasema watu wangu, wanangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Baba yao nipo, ninawatazama kwa jicho la upole, nimewabariki, nimewapa mamlaka yote, lakini cha ajabu hatujui. Mungu atusaidie, atupe ujasiri, tupate mwamko katika mioyo yetu ya kumtafuta, tupate mwamko katika mioyo yetu ya kuijua kweli yake, tupate mwamko wa kusimama katika neno lake. Mungu atusaidie sana wapendwa, na Mungu awabariki sana, awaongoze katika kweli yake, akawape ufahamu wa kumjua yeye, akawape kiu ya kumjua yeye, akawape mwamko wa kumtafuta kila wakati, kila saa, akawape ufahamu wa kuto kutafuta njia zingine, kutafuta mafanikio, kutafuta uponyaji. Mtambue kwamba yuko Baba tu, yuko peke yake yeye anayeweza, maana yeye ni mfalme wa wafalme. Anatenda na hakuna wa kumzuia. Anatenda na hakuna wa kumzuia. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu asiyeshindwa. Hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana. Hakuna jambo gumu la kumshinda Yawe. Mwite Baba, mwite mwenye huruma, mwite Aba. Maana mbele zake tunalia tunasema Aba. Tukiwa na shida tunasema Aba. Mwite, mwambie nahitaji kufundishwa nawe. Nina kiu. Nina kiu nawe, nina haja nawe, naomba unifundishe njia ya haki. Naomba unifundishe kukujua. Piga magoti, mwombe Mungu, naye atakupa roho ya ufahamu, atakupa mwamko katika moyo wako mpendwa. Usihangaike bure, usiteseke bure, wakati Mungu wetu yuko kwa ajili yetu, anatuwazia mema kila wakati, kila saa. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza, na Mungu awape moyo wa ujasiri, awape nguvu.